Mchezo na kiujumla mchezo umeonaje?
Tunashukuru ndio game. Kuna muda tunafundishwa uwanjani, wote tumecheza mpira, lakini kurudi kwa timu yangu Tanzania Prisons tunaifahamu asili yake, mpira unachezwa uwanjani, tunaona wanaelekezwa, lakini wakifika uwanjani matokeo ndio yanakuwa hivyo. Mchezaji anaweza kapanga kupambana, lakini pengine nakuwa siku haikuwa ya kwake mchezaji. Sasa tunaona tunafungwa magoli mepesi sana. Goli la kwanza leo ni mechi ya 4 tunafungwa kabla ya dakika 10. Makosa hayo yanakuwa uwanjani, tunafanya marekebisho lakini yanatokea tena. Kikubwa najua ni mchezo, bahati pengine haiwi kwetu. Kwa hiyo tunatakiwa ni kuendelea tu kupambana. Tunamwomba Mungu tupate tena pointi 3 kwenye mechi na Ken Gold. Tuko tunategemea leo tupate pointi 3 twende nafasi ya 9, lakini bahati haijawa upande wetu. Yeah.
Ni mara yako ya kwanza kuwa kama msemaji wa timu ya Tanzania Prisons, unakuwa kama na siku mbaya kazini, manake msemaji ulitamba kwamba ungefanya vizuri mbele ya afisa habari mwenzio Chukuchuku, lakini mambo yamekuwa tofauti.
Nafahamu sasa hivi Chukuchuku mwenzangu yuko, unaona anakusanya tuzo za mchezaji bora, anakusanya pointi 3, ameondoka. Nilimwahidi kwamba gereza siku zote halilipiwi kodi, lakini tunafahamu wamefanya namna ambavyo wanajua sababu magereza na miradi, basi wameona namna ya kuweza kuchukua baadhi ya fedha kuzirudisha serikalini kama mapato. Lakini mimi niseme nawapongeza KMC, wamecheza soka zuri, niwapongeze wachezaji wamefanya vizuri. Kwa upande wa Tanzania Prisons nadhani tuna kitu cha kujiuliza. Viongozi wa jeshi wanaona, lakini benchi la ufundi linaona kuna kitu tunatakiwa kufanya kabla giza halijazama. Kama unasema kabla jua halijazama. Kama tukichelewa nadhani hali inaweza kuwa mbaya zaidi. Point 6 zilikuwa ni muhimu kwetu. Nimekuwa ni afisa habari mpya, lakini ni mchezaji ambaye nimekuchezea hii timu kwa kipindi cha nyuma. Nafahamu spirit na morali ya wachezaji wa hii timu ambao pengine kwa haraka haraka ukiona kwa wachezaji ambao mashabiki ambao kwa wanaona kabisa kwamba ile spirit sasa hivi haipo, tunatakiwa kuirejesha. Kwa mimi niseme tunashukuru tu kwa matokeo, imekuwa ni matokeo goli 2-1 tumepoteza, lakini kitu ambacho mimi kama msemaji, kama mwanahabari wa Tanzania Prisons niseme naumia sana kupoteza game ya 4 mfululizo. Tunapoteza dakika 10 za kwanza tunakuwa tunafungwa, dakika 10 za kwanza tunapoteza, lakini tunakuja kurudi baadaye sana. Na kitu ambacho tunakuja kiona KMC walikuwa wamejipanga na walikuwa wanaamini kabisa hapa point 3 ndio nazo, najua walikuwa wanatamani kupata suluhu, lakini Mungu amekuwa upande wao. Kwa mimi niseme wao nawapongeza, nimpongeze mwenzangu Harudi, tuliongea naye jana, alionyesha kutuheshimu na ametuheshimu, amewaelekeza wachezaji, amewaelekeza benchi la ufundi, amewaelekeza walimu waje kucheza kwa heshima dhidi ya Tanzania Prisons na ukweli umedeliver. Kwa mimi niseme nampongeza mwanahabari mwenzangu, najifunza kwake, amenipokea vizuri na vitu vingi vya kuendelea kujifunza kwake pale ambapo timu inakuwa na matokeo mabaya, kama afisa habari ufanye nini, na vitu vingi tumeshaongea naye, tuna mahusiano. Tukirudi na kwenda kuongea na benchi la ufundi na kwenda kuongea na wachezaji, niwaambie kile mwenzangu Haridi Chukuchuku ameweza kuniambia nikifanya. Anashauri timu zote ni za serikali, wao kama manispaa, tuko Wizara ya Mambo ya Ndani, sisi sote ni wafanyakazi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini kubwa kuliko zote amechukua pointi 3. Tutakwenda kujiuliza tena Dar es Salaam tutakapokutana. Asante.
Asante.